Mpendwa, hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ya kumtolea Mungu sadaka ni kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Pointi ya pili ama kanuni ya pili ya kumtolea Mungu sadaka. Pointi ya pili ama kanuni ya pili, Mungu anataka umtolee sadaka kwa imani. Mungu anataka umtolee sadaka kwa imani. Ndugu yangu mpendwa unayenisikia katika kipindi cha Habari Njema, kumtolea Mungu sadaka ni jambo la kiimani. Ni jambo la kiimani. Na kwa kuwa ni jambo la kiimani, sharti wewe unayemtolea Mungu sadaka uamini ya kwamba yuko Mungu anayestahili kumtolea Mungu sadaka. Natamani tusome maandiko haya katika kitabu cha waraka wa Waebrania, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania, fungua pamoja nami Waebrania sura ile ya 11, kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11. Fungua pamoja nami Biblia yako mahali hapo ulipo mpendwa na mtumishi wa Mungu katika Kristo. Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza hata aya ya 4. Neno la Mungu linasema, basi kwa imani, basi neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Aya ya 4, neno la Mungu linasema, kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni kumtolea Mungu sadaka kwa imani. Katika waraka wa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza hata aya ya 4, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndugu yangu mpendwa, unapomtolea Mungu sadaka ni muhimu uwe na imani, na imani ni kuwa na matarajio ya kupokea, ya kubarikiwa. Unapomtolea Mungu sadaka siku zote, mtolee Mungu kwa imani, hakika utabarikiwa, mtumishi wa Bwana. Neno la Mungu linasema Abili akamtolea Mungu sadaka, akamtolea Mungu sadaka kwa imani. Na kwa sababu Abili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora, Mungu alimbariki Abili. Nataka nikwambie leo hii tunao wakina Habili wanaomtolea Mungu sadaka kwa imani, wasiokuwa na shaka yoyote juu ya Mungu wao. Lakini leo hii wako wakina Kaini ambao hawana imani kabisa juu ya kumtolea Mungu sadaka. Wako wengine tunao makanisani wana mashaka juu ya kutoa kwao sadaka. Wako wengine tunao wana mashaka ya kumtolea Mungu sadaka katika kusapoti huduma na kazi za Injili. Nami ninakualika katika kipindi cha Habari Njema. Kipindi hiki katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam, tuko kwenye kipindi cha wiki ya uinjilisti. Huduma ya uinjilisti, tunatamani tuwafikie watu wengi katika vijiji, wahubiriwe Injili, makanisa yajengwe, viwanja tuvinunue kupitia sadaka yako. Nami ninatamani umtolee Mungu sadaka kwa imani.
Ukiamini hakika ya kwamba sadaka unayoitoa inaenda kuitegemeza kazi ya Mungu, inaenda kuleta matokeo makubwa katika kanisa la Mungu. Mahali ulipo unapoabudu, mtolee Mungu sadaka kwa imani. Unapomtolea Mungu sadaka kwa imani, hakika utabarikiwa. Mungu atayabariki maisha yako. Kumtolea Mungu sadaka kwa imani ni ile hali ya mtu kutokuwa na mashaka juu ya Mungu wake. Hakuna haja ya wewe kuwa na mashaka katika kumtolea Mungu. Wewe ni wajibu wako kumtolea Mungu. Mtolee Mungu sadaka kwa imani, umpendeze yeye Mungu. Hakika utabarikiwa siku zote za maisha yako. Hiyo ni kanuni ya pili ya kumtolea Mungu sadaka kwa imani. Kanuni ya tatu ya kumtolea Mungu sadaka. Kumbuka somo linasema moyo wa kumtolea Mungu sadaka. Na kama moyo wa kumtolea Mungu sadaka, tunatamani kuona namna ambavyo mtu unavyopaswa kumtolea Mungu sadaka. Kanuni ya tatu ya kumtolea Mungu sadaka. Kanuni ya tatu, mpendwa mtumishi wa Mungu, unapaswa umtolee Mungu sadaka kwa shukrani. Mtolee Mungu sadaka kwa moyo wa shukrani. Mungu anatamani kuona moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ni moyo wa namna gani? Ni moyo unaotambua namna Mungu alivyotenda katika maisha. Ninaamini katika maisha yako yako mambo Mungu amekutendea. Ninaamini katika maisha yako yako mambo makubwa Mungu amekubariki, amekutendea katika maisha yako. Moyo wa shukrani ni moyo unaotambua nafasi ya Mungu. Huo ndio moyo wa shukrani. Moyo usiokuwa na shukrani kwa Mungu ni ule usiotambua nafasi ya Mungu siku zote. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, Zaburi sura ya 50 aya ya 23. Zaburi ya 50, fungua nami. Zaburi ya 50 sura ile ya 50 aya 23. Neno la Mungu linasema, Zaburi sura ya 50 aya 23. Maandiko matakatifu yanasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza, naye autegenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza. Kumbe anayemtolea Mungu sadaka kwa shukrani anamtukuza Mungu. Anayemtolea Mungu sadaka kwa shukrani ametambua nafasi ya Mungu. Hii ni kanuni ya tatu. Nami ninakualika mpendwa, toa sadaka kwa moyo wa shukrani unapokwenda kumaliza mwaka wa 2023. Mtolee Mungu sadaka kwa moyo wa shukrani. Yako mambo Mungu amekutendea, ziko baraka Mungu amekutendea. Mtolee Mungu sadaka kwa shukrani. Tafakari mambo mangapi Mungu aliyokutendea. Unapomtolea Mungu sadaka kwa shukrani, unatambua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Unatambua nafasi ya Mungu katika kila kitu chako. Mungu ni kila kitu katika maisha yako. Amekulinda, amekuponya, amekupigania, amekukinga na mambo mengi, amekubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini. Ni wajibu wako mpendwa, nikualike katika kipindi cha Habari Njema. Mshukuru Mungu kwa sadaka zako. Mshukuru Mungu kwa sadaka zako. Tegemeza kazi za Bwana. Iko sadaka ndani yako. Inawezekana uko mtu ambaye Mungu anasema na wewe kwa habari ya kuachilia sadaka mahali unapoabudu. Inawezekana Mungu anasema na wewe katika kipindi hiki cha Habari Njema kwa habari ya kutegemeza huduma ya uinjilisti katika Dayosisi ya Dar es Salaam. Ninatamani kuona mtu mmoja ama watu wengi wanaoguswa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwenda kutegemeza huduma Kutegemeza huduma katika maeneo ya umisioni, maeneo ya vijijini. Wako watu wanatamani huduma ziwafikie. Nataka nikwambie katika kipindi cha Habari Njema, wewe una nafasi kubwa kupitia sadaka yako, kupitia sadaka yako ya shukrani unaweza ukatoa na ukaweza kusapoti huduma na ukapanda mbegu nzuri katika huduma ya kazi ya Kristo. Ndugu yangu mpendwa, ni mambo mangapi Mungu amekutendea? Mtolee Mungu sadaka kwa shukrani. Ni wajibu wako na wangu kumshukuru Mungu kwa sadaka. Unapomaliza mwaka huu, mtolee Mungu sadaka, mtolee Mungu dhabihu ya shukrani, ili Mungu ayabariki maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini. Katika Zaburi ya 50 aya ya 14, neno la Mungu linasema, Zaburi sura ya 50 aya ya 14 inasema, mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani. Maandiko yanasema mtimizie, mtimizie, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Inawezekana unapomaliza mwaka yako mambo uliahidi ya kwamba utamtendea Mungu. Ulipoanza mwaka wa 2023 kuna mambo uliahidi ya kwamba utafanya kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Nami nikukumbushe kama mtumishi wa Mungu, Mungu akupe neema ya kumtolea yeye sadaka kwa shukrani.